Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Rayvanny Vanny Boy Vimbaya Chui.
Huyo ni mnyama Mnyamwezi fana ambao anasema mimi light kama huyo ndo angekuwa Harmonize, basi Diamond angekuwa anapata tabu sana.
Nani Rayvanny?
Inaonekana jamani kivuruge.
Angekuwa ndo mtu wa kwanza kusainiwa katika record label ya WCB Wasafi.
Okay.
Alafu akapewa nafasi kubwa kama ambayo Harmonize alipewa, angekuwa mbali mwamba.
Kama ya Harmonize. Alafu ya of course, alafu ndo ingetokea naye ndo akajitoa sasa kaenda, huyu jamaa angekuwa anatupa vidongo vya hatari. Ah, huyo ndo ingekuwa ni hatari sana lakini
Na Rayvanny. Rayvanny yeye anaonekana kwa kurusha vidongo ni moto.
Yani huyo ndo hatari. So chika kwambia mimi siwezi katoka WCB, WCB for life, kwa sababu mimi sema nitoke WCB naweza kufungua record label kama 10.
10.
Sasa si unaziana ana mambo huyu jamaa. Of course anafanya vizuri sana na ni mtu ambaye anaimba, yani pale kwa WCB mtu ambaye anabadilika badilika mziki wake ni Rayvanny.
Yeah.
Unaona ni Diamond, Rayvanny. Rayvanny anaweza kaimba kama akalapu, Rayvanny anaweza kaimba nyimbo za kulia, Rayvanny anaweza kaimba, ni mtunzi bora tunasema pale WCB kwa sasa, yani ni baadhi ya watunzi bora. Ni kwa upande wangu mimi naweza kumweka namba moja kwa onyesha utunzi.
Yeah, of course, yeah, ni mwandishi mzuri sana. Hata Diamond mwenyewe anasemaga kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo Rayvanny anamsaidia.
Yeah. Kwa utunzi yule jamaa anampa namba moja. Kwa kipindi kile yupo na Harmonize. Harmonize nilikuwa namkubali sana. Nilikuwa nasema namba moja WCB, alafu alikuwa anafuatia Rayvanny, alafu anafuatia Simba. Lakini japokuwa Diamond anakubali sana kina, anamkubali sana Mbosso, ni hatari kwa utunzi.
Yeah, Mbosso, so unajua zile maneno fulani hivi ambayo Diamond anapenda kuyatumia Kiswahili kile kigumu
Kile kizuri kizuri cha pwani.
Cha pwani kile.
Mbosso ndo mtaalamu.
Mbosso ndo mambo yake yale.
Unajua Mbosso kule Kibiji si Kimbichi wapi kule kwao kule pwani pwani kule. Kwa ndo mambo yake yale, kuingiza mambo maneno ya kufanya nikushike nikunako na yani ndo magoma yake yale ya burudani.
No. Mbosso bwana kwao ni Kimbiji huko, au sio?
Yeah.
Naona hapa Rayvanny Vanny Boy, mtu mbaya, mtu mbadi.
Vanny Boy.
Yeah, ameweza kuposti video akiwa nchi za watu huko bwana.
Nchi za watu wanadunda.
Anadunda.
Hatari sana. Jamaa si nchi gani ile hata sielewi.
Lakini huwezi ukaona rami tu ndugu yangu ukajua hapa ni wapi.
Naona tu watu wamekaa, afu unajua watu wanatumia, afu mtaa hauna watu wengi. Mtaa si unajua sisi kipindi cha COVID-19 watu kidogo wanaogopa, lakini muhuni anadunda, kijana kutoka Mbeya anadunda, tembea kama chiki mwangu jamaa anajiku. Oh, hatari sana.
Sema watu wengi wanasemaje? Mbona mwamba adundi hivi, adundagi hivi akiwa bongo?
Bongo bongo. Kwa nini kwa anaonyesha unyama? Sasa unajua ndio kama ile ya Diamond kwamba unapokutana na wasanii wakubwa kidogo unataka uvimbe na uonyeshe kwamba tofauti, kwamba wasikutie kitu chochote, unavaa meno, unavaa nini ili inaonyesha kwamba na mimi ni Mnyamwezi. Kwa naye kule kwa anataka watetemeshe kule alipokuwa kwenye nchi ambayo japokuwa hatufahamu ni nchi gani. Lakini walishtuka, kijana gani anadunda hivi, anajiamini huyu. Ana pesa ni.
Naona Diamond akasema kwamba shit is about to happen. Alafu akaweka pale boom.
Nataka kulipua kitu kingine.
Moto.
Kwa hiyo labda ilikuwa ni maandalizi ya ngoma ni. So unajua kuna kipindi fulani aliweza kutoa, alitoa orodha ya nyimbo ambazo anataka kufanya, ataziachia mwaka, ilikuwa ni mwaka 2020. Wasanii wengi tunaona kama washirikisha, wengine wamemshirikisha, ndio wale kina Diamond pia tukaona Akazifuta ghafla.
Alafu akazifuta ghafla.
Na hisi ndio haya matukio ambayo anaendelea kuyafanya, anaachia kitu juu ya kitu, ni ngoma juu ya ngoma, makina Ngongingo, makina Mambo.
Huyu shabiki anasema kwamba Mimi Mars anaendeleaje hapo Madale hapo mzee baba?
Da, watu wako mbali.
Watu wanamuuliza eti Mimi Mars anaendeleaje hapo Madale?
Wanamuuliza Simba.
Wanamuuliza Simba.
Mimi Mars, kwa hiyo watu wameshaamini tayari Diamond ameshamchukua Mimi Mars. Watu wanakuza mambo jamani, hatari sana.
Huyu anasema kwamba mwaka huu mbona balaa, watawezana kweli?
Okay.
Kuna anasema kwamba aisee Baba Tifa, aisee Vanny Boy kaua, kapendeza hadi kaboa, yani noma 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 noma. Anasema kwamba hivyo ndo vitu twapenda, unyama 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 unyamwezi fulani hivi.
Kutokelezea.
Mwingine anasema kwamba mwaka huu tunafidia hasara tulizopata kipindi cha COVID-19. We need more hits big. Tuwapasue watu.
Na waendelee kushusha magoma.
Sasa maana yake Asive Rayvanny akitoa tena WCB inazidi kutrend.
Yaani Asive ni moto kwa sababu hata jana ni juzi Rayvanny nani yule Lon Jones kaachia tena video nyingine na Asive inaweza inafanya vizuri. Kwa Kwa maana yake WCB wameamua kazi juu ya kazi, yani ni kazi mawe juu ya mawe, hamna kupumzika mpaka wakimbie watu.
Sema kazi juu ya kazi, yani bumper to bumper. Huyu mwingine anasema kwamba huyu ni Gigy Money, amesema Rayvanny wangu. Unajua wanatoka Mbeya wote bwana.
Wanatoka Mbeya City wote, the Green City pale, wana mtu na dada yake wanajiita.
Au hapa anasema kwamba utaishia kumtamani tu mdogo wangu. Kwa kwamba hivi wewe Gigy Money na Rayvanny mimi nawashtukiaga sana mnavyopostianaga siku hizi.
Kwa wanahisi kidogo wanaweza kuwa wanavunja amri ya saba.
Huenda.
Da, hatujui sisi.
Kunaweza kwamba Baba Levo du, huyu ni Baba Levo huyo, anasema kwamba du, uogopi corona mwehu wewe?
Maana hajulikani yuko sehemu gani, alafu ni nchi za watu.
Kwamba huyu mwehu huyu haogopi corona.
Na kwa wazungu ndo corona bado iko moto, bado imepamba moto.
Unaona, kuna sasa kwamba mtu mfupi ana tabu huyu. Kuna sasa kwamba kama unampenda Rayvanny basi gonga like. Kuna sasa kwamba hivi zamani ulikuwa unatembea hivyo kweli?
Au kwa sababu uko nchi za watu.
Kwamba eti hivyo zamani, hivi zamani ulikuwa unatembea hivyo kweli?
Unadunda hivyo nini?
Kipindi hujatoka.
Unyamwezi fulani.
Kipindi bado unaitwa nani? Raymond.
Raymond.
Kwa sasa kwamba hivi kwani mtu ukitembea kawaida tu unachelewa kufika hadi urukeruke.
Watu wana mambo sana ise.
Kuna sasa kwamba mkeo kasema huwezi kumwacha. Umeona eh? Watu wanamwambia,
Wanakumbushia alichokiongea Rayvanny juzi kwamba hawezi, na sisi Watanga tujafunzwa kuachwa kwa sababu tumefunzwa kumpa mwanaume nyama laini ya ulimi.
Kuna sasa kwamba Mr. Chui, kuna sasa kwamba Rayvanny hapo wapi kaka? Kuna sasa kwamba Chui bwana. Anasema kwamba sema nini ofisa kwa kujiita Chui msanii mkali? Kwamba sema nini ofisa wa kujiita Chui msanii mkali ila hujui kuvaa na hupendezi mzee. Badrika anasema kwamba mtu anayekusimamia kwenye mavazi mzee hakupatii kabisa.
Yeye ndo anataka hayo mamkupuo. Hizo nguo zake anaziita mkupuo, Anatokezea kinyamwezi, yeye ndo anajiona hapa nimependeza.
Anaziita mkupuo.
Na hutaki mtu mpangie maisha kwamba vaa kama Jason Derulo, hamna. Vaa kama Diamond, hapana. Yaani akivaa tena kama Diamond wataanza kusema unamuiga mtu fulani. Mwache naye apite na fashion yake, mwache apite kwenye kitu anachokitaka yeye mwenyewe. Asilazimishe kuvaa kama watu fulani. Yeye ndo kaamua style ile ndo inanipendeza zaidi. Ache nivae. Unajua watu wengi wanajua sana huwa wanamponda sana Rayvanny kama ni msanii ambaye hajui kuvaa. Dogo Janja pia nishawahi kumsikia akisema kwamba katika watu ambao hawajui kuvaa Rayvanny namba 1. Rayvanny alikuja akapanic mpaka akaanza kusema hivi, mimi navaa mpaka navaa bracelet zile za mkononi zile, hii Tanzania nzima ipo Jux tu peke yake na mimi ndio. Alafu mtu anaanza kuongea simu, anazidi nini? Nguo anazovaa mimi, alikuwa kuna kitu fulani cha Gucci alikuwa amevaa. Anasema hii Gucci hii hakuna Tanzania nzima, ni Diamond na mimi peke yangu. Nikasema Rayvanny ana mambo, anaanza kusema hadi Tanzania nzima kweli, kwa wasanii au kwa wote? Maana kuna watu wengine ambao yana pesa, yananunua vitu hataki kutangaza kwamba mimi nimenunua Gucci ya hivi, nimenunua kitu kama fulani.
Naona. Kuna mwingine anasema kwamba nafikiri kama Rayvanny huko sijui wapi hapa, sijui Sito, sijui wapi. Kuna mwingine anasema kwamba Rayvanny hapo wapi kaka? Kuna mwingine anasema kwamba ila Wanyakyusa tuna sifa da. Sasa kwamba kweli lazima udunde hivyo kaka. Jamani, wenye nchi yao huko wanakushangaa na rasta za maji ya moto.
Da, kwani lazima udunde hivyo blaza?
Kwamba wenye nchi zao huko wanakushangaa.
Wanakushangaa. Unafanya nini?
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.